Oh dilema, umeniacha dilema, dilema, umeniacha dilema, dilema, umeniacha dilema. Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli, baba yake na Omaya kafeki ugonjwa hatari, kumpata mchumba wa mwanaye nami mtihani nimefeli, binti hashiki mimba, yani hazai, baba kitandani kalala, figo imefeli, masikini na mimi.
Sawa binti yangu, nimekuelewa. Ni mtihani gani unataka uwape? Sawa binti yangu, nimekuelewa Omaya. Hili linafanyiwa kazi kuanzia sasa hivi.
Asante baba kwa kunielewa.
Sawa sawa,
Nashukuru sana.
asante. Hata mimi ninashukuru mwanangu kwa kupokea ombi langu.
Sawa.
Haya,
Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli. Dilema, umeniacha dilema, dilema, umeniacha dilema. Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli, baba yake na Omaya kafe.
naomba nikuagize kitu kimoja.
Ndio mfalme wangu.
Mfate Chozi aje hapa haraka sana.
Chozi Laida
Naomba uwahi.
tutamkaza.
Haya. Kijana, kwanza nashukuru kuitikia wito wangu. Nakushukuru sana. Na ujumbe wako nimeshaupata kutoka kwa binti yangu. Anataka umuoe. Lakini kuna jambo moja ambalo hatukuweza kuliweka wazi. Mtoto wangu hapo nyuma alipata kama katatizo na hawezi kubeba mimba. Sasa katika hilo, sijui kijana unaweza ukalizia na ukamuoa binti yangu. Mimi kama uko tayari, mimi nimeridhia, nikukabidhi.
Kwanza mzee wangu mimi niseme nashukuru kwa kupata wito huu. Lakini pili, mimi nadhani hili lipo kwa kila mwanadamu na ni ndoto ya kila mwanadamu kuwa na familia.
Sasa ninachojiuliza mimi ni kitu kimoja. Nitawezaje kuoa mtu ambaye siwezi nikapata mtoto? Hilo mimi kwangu naona kama bado ni swala gumu kidogo, kwa sababu kila mmoja anategemea kuwa na familia. Labda kama tungeangalia namna gani tunaweza tukasaidia ili tatizo likaisha, lakini sio kusema tu mimi eti tu nimuoe tu hivyo hivyo ingali ya kwamba hawezi kupata ujauzito. Sasa itakuwa ni changamoto kidogo mzee wangu. Kwa mimi naomba tu kitu kimoja, tulipambanie hili swala tuweze kutatua tatizo, alafu ndio ndoa ifuate.
Basi kijana, sawa, maelezo yako uliyoyatoa nimeyasikia. Tutafanya ufumbuzi wa kutafuta ile tiba, sawa. Itakapopatikana basi tutakuhitaji.
Dilema, umeniacha dilema, dilema, umeniacha dilema. Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli, baba yake na Omaya.
Sasa mnajua nini? Mimi kuna jambo nataka niwaambie hapa. Yaani usione watu wanapendeza, usione watu wanajisikia. Lakini kuna watu wana vituko duniani. Unajua ilikuwaje? Leo bana mimi nimeitwa kwa chifu. Nilipoenda kwa chifu bana, nikafika pale nikapokelewa vizuri. Chifu anasemaje? Bana kijana, tumekupokea vizuri. Wewe bana binti yetu amekuchagua ndio umuoe. Mwanangu nikasema hicho si ndio hizi sasa. Mambo si ndio haya? Ila nikaambiwa bana kuna tatizo. Tatizo gani? Chifu ananiambiaje kwamba oh, binti yangu hawezi kushika mimba. Kwa hiyo kama unaweza kulizia kumuoa basi wewe tu umuoe, ila mimba hawezi kushika.
Ina maana yaani nakujiona kote kule huyo binti, yani kujiona kote kule hawezi akazaa. Mgumba.
Mgumba.
Bwana.
Yaani ukimwona anavyotembea barabarani utasema mtu wa maana sana. Kumbe tasa.
Mungu anisamehe, nimejikuta nacheka tu yani.
Yule ni tasa ndugu yangu, hamna kitu yoyote.
Mgumba wana tasa, wewe umeona tasa wa wapi? Yule si wa kike.
Sasa kwani tasa anakuaje?
Kumbe nawe ni kichwa maji wewe.
Si wa kiume ungekuwa ni wewe.
Ya Mungu, Mungu anisamehe. Ha! Yaani uzuri wote ule alivyokuwa anajichebeda akituona njiani. Anatoa sijui kama vikinyago, sijui vidudu gani. Kumbe mtu mwenyewe tasa. Aisee, nimegundua kumbe akili huna.
Azai huyo.
Yaani wewe.
Au nyi tasa wapi? Tasa ni wa kiume.
Unajua nini? Kuna muda yaani akipita mbele yako kanavyotembea kama vile akaendagi chooni. Kumbe mtu mwenyewe azai, afu na wewe boga kichwa eti umemkubali umempenda. Utakufa bila kuzaa.
Lakini hili sio swala la kucheka. Hili ni tatizo kama tatizo lingine. Na maana ndugu yangu anacheka, wewe umezaa au kucheka tu na umbea. Sisi wote hatujui kesho. Haya, mimi naongea hapa nyewe mnaona kama masiala.
Anajishaua mno.
Uache mdomo. Kwani wewe ujishaua?
Jishaua kwa Niache bwana.
Kwani wewe unazaa?
Nazaa ndio yule sikapima makuta azaa, umeshanipima mimi. Mimi nazaa.
Acha mdomo, unaongea sana.
Hebu kwanza niacheni kwanza naenda kwenye maji.
Mwache bana.
Hebu tokeni hapa.
Huyu hata kama azae akitumia.
Mlinzi mkuu, sogea hapa na kutuma uende ukamlete Ankiti haraka sana hapa.
Sawa chief.
Naomba uwahi.
Dairema, dairema, umeniacha dairema. Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli, baba yake na Omaya kafe.
Ankiti, kwanza ninashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Hilo ni la kwanza kukupongeza, lakini pia ujumbe wako nilishaupata kutoka kwa mwanangu na nikaupokea vizuri, nikasema kwamba basi haina shida, nitamuita ili tuje tuongee naye. Binti yangu alitaka umuoe wewe, lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho kilifanyika hapo nyuma. Binti yangu huyu hawezi kushika mimba. Sasa kama wewe sasa unalizia kumuoa binti yangu, mimi niko sawa, sijui wewe unasemaje.
Chifu, mimi nashukuru sana kwa sababu ni bahati kubwa sana kwangu mimi, na pia kuna vijana wengi sana hapa kijijini, lakini umenipa nafasi mimi. Na kuhusu swala la kuzaa, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikuahidi tu binti yako nimekubaliana naye kumuoa kwa 100%.